Hello, mambo vipi? Karibu Vivi Kitchen uweze kujifunza mafunzo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa kwa ajili ya biashara ama kwa ajili ya familia yako. Ungana nami pamoja uweze kujifunza kutengeneza keki kwa siku ya leo. Keki kwa kutumia mayai matatu tu, na keki hii unaweza kaila kwa kinywaji chochote kile kile, wafurahishe familia yako waweze kukupenda zaidi. Na utakuwa na unga hapa gramu 370. Unga huu nimechanganya pamoja na cornflour gramu 5 pamoja na icing sugar gramu 150. Mimi nimetumia icing sugar, unaweza kutumia sukari, ni utakavyoamua. Na pia nina prestige gramu 225, mayai matatu pamoja na baking powder. Hakikisha basi baking powder umeweza kuchanganya pamoja na unga wako, na pia maganda ya limau hayo hapo. Hatua itakayofuata ya kwanza, utachukua icing sugar ama sukari yako pamoja na prestige. Utapiga mchanganyiko huu hadi uweze kuvimba. Hatua hii ni muhimu sana, naomba uweze kuzingatia. Na kupongeza sana kuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Karibu sana, natoa mafunzo WhatsApp kwa njia ya video, sauti na maandishi. Mafunzo haya unalipia ada kidogo. Nafundisha ubuyu wa Zanzibar kwa ustadi kabisa, ubuyu wa vipande, ubuyu wa kawaida, karanga za mayai. Karibu uweze kunitafuta kama unahitaji kutengeneza bidhaa hizo kwa ubora zaidi na kwa vipimo zaidi. Nitafute WhatsApp. Tunaendelea na upishi wetu kama kawaida. Baada ya kupiga mchanganyiko wako umevimba kabisa, utaanza kuweka yai moja baada ya jingine. Unaweza kaamua kufanya upishi huu ukawa kama biashara, ni wewe pia unaweza kaamua. Na biashara hii utaanza kuwauzia watu wale ambao wana kwa ajili ya harusi, birthday, communal, kipaimara na kadhalika. Ni wewe tu utakavyoamua kwamba unataka ufanye iwe biashara ama vipi. Utaendelea kupiga mayai yako, utaanza kuweka yai moja baada ya jingine, na baada ya hapo utaanza kuweka ladha. Na mimi hapa ladha nimeweka coconut pamoja na maganda ya limao. Utakoroga, utakoroga kama unavyoona mimi hapa ninavyokoroga. Utaendelea kukoroga. Baada ya hapo utaanza kuweka unga wako ambao una mchanganyiko wa cornflour na baking powder. Utaendelea kuweka kidogo kidogo huku unachanganya. Baada ya hapo, muda huo umeshaandaa jiko lako, oveni yako umeshaweka, umeshawasha moto. Kama mimi ambavyo mimi nimetumia jiko la mkaa, nimeandaa sufuria yangu, nimeweka mchanga ndani na sufuria inaendelea kupata moto. Na baada ya hapo utapaka tini yako prestige, utaweka na unga ili ule mchanganyiko wako usije ukaganda wakati unaendelea kuiva. Hakikisha basi moto unazingatia moto wako kabisa, na keki inatakiwa uanze kuipika na moto wa chini kwanza. Hapo nimeweka maji ya limau kiasi, wewe unaweza ukaamua ukaweka maji ya machungwa au juisi ya chungwa. Utaweka mchanganyiko wako kama jinsi ambavyo unaona hapo, utaupiga piga vizuri ili uweze kutoa ile hewa ambayo ipo ndani. Na baada ya hapo sasa umeshaweka moto wa chini, basi utapalia mkaa wako wa juu au moto wa juu utaweka, na keki yako itakuwa imeonekana kama hivyo baada ya dakika 45. Lakini keki inaiva ndani ya dakika kuanzia dakika 30 mpaka dakika 45. Kwa hiyo hakikisha muda huu hautaki kufunua funua ovyo ovyo. Acha. Na keki ikishaiva tu utaiona inatoa harufu nzuri, inanukia. Hakikisha unazingatia moto kwa sababu keki inatakiwa iive na moto mdogo au moto wa vuguvugu. Sawa eh? Hakikisha unazingatia kipengele hiki usije ukaharibu keki yako ikawa na muonekano mbaya. Na keki ikishaiva ukiingiza kijiti itakuwa kijiti kinatoka ni kisafi kabisa, hakina takataka zozote. Ila kama haijaiva ukiingiza kijiti, basi keki yako itatoka ina uchafu, itakuwa imeloa.
Kwa sababu ile uji uji unakuwa bado unang'ang'ania kwenye kile kijiti chako. Na mimi hapo umeona nimetesti, nimetumia hicho kisu cha ugali. Keki yangu, kisu changu kilikuwa kinatoka ni kisafi tu bila shida. Na keki imetoka hivyo, so amazing, keki nzuri, keki tamu. Na keki hii jamani unaweza kaila kwa chai ama kahawa ama juisi, kinywaji chochote kile ambacho unapenda. Ni keki nzuri sana tamu, wapikie leo watoto wako waweze kuenjoy. Nakupenda sana, endelea kuwa mwanafamilia, nitaendelea kukuletea mapishi mbalimbali, uendelee kuenjoy kwa ajili ya biashara ama kuwafurahisha familia yako. Kwa wewe unayeanza, hakikisha uwe na vifaa muhimu kama vile mizani kwa ajili ya kupimia malighafi zako, mchapio, nozo, piping bag pamoja na tini. Uwe na vifaa hivyo muhimu kama ndio unahitaji kuanza kujifunza namna ya kutengeneza keki. Itakusaidia sana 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 sana. Nakupenda sana, tuendelee kujifunza zaidi na zaidi.